Sasa athari yake ni nini tunakuja kuona kwenye hizi album? Sababu lazima uelewe, iwe ni katika project, iwe katika contracts au sehemu zingine zozote, kuna kitu kinaitwa expansion period, extension periods.
Period.
Tunasema ile ni additional time beyond original deadlines. Umeshanielewa? Ni ongezeko lile la muda ukiachilia ule muda wa awali uliopangwa kwa jambo kufanyika au ukomo. Umeshanielewa? Kwa mfano msanii, huu ni mwezi wa 12, sawa? Anatarajia kuachia albamu yake mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili. Umeshanielewa? Lakini unapofika mwezi wa kwanza na mind you
Alert.
amewaleti mashabiki zake, sawa? Kwa unapofika mwezi wa kwanza kuna dalili anazoziona kwamba I wouldn't make it. Yani siwezi kulifanikisha hili ndani ya mwezi wa pili, mwezi ujao. Umeshanielewa? Kwao anakuja anafanyaje? Nafanyaje sasa kwenye mazingira kuwatuliza hawa watu? Kwa sababu yupo kwenye extension period, ameongeza ule muda wa albamu ile kufanyika, ndo anaachia nini? EP. Ndio maana imetoka kwenye extension period imekuja kwenye extended playlist. Unaelewa? Unapo extend kitu lazima kulikuwa kuna original length. Umeshanielewa? Kwa msanii tunayemtegemea aachie EP tayari alishakuwa na ngoma kadha au album nzima kabisa huko nyuma. Umeshanielewa? Kwa anapokuambia hii ni extended playlist, manake ameongeza orodha ya nyimbo kwenye orodha ambazo mnazo katika nyimbo zake. Anaongezaje hiyo orodha kwa makusudi yapi? Na anatakiwa ongeze orodha ya nyimbo ngapi? Umeshanielewa? Ndio kuna kitu watu wanajiulizaga sana kwamba EP na dakika ngapi labda. Kuna contradiction zinatokea hapo. Nitafika huko kwenye album. Umeshanielewa? EP na dakika ngapi? Kwa mfano huyu mtu sasa anaona hii album mwezi wa pili imegoma kufanyika. Hii album inaweza ikakamilika kwenye mwezi wa 9 au wa 10, kwa miezi 8 mbele. Umeshanielewa? Kwa sababu ambazo yeye anazifahamu. Pengine hazijakamilika kazi, kuna shows na vitu kama hivyo. Unanielewa? Kwa hiyo anapiga calculations kwamba katika hii miezi 8 walau nikiachia nyimbo labda 4, umeelewa, ambazo kila nyimbo na target ya kwamba wimbo mmoja una uwezo wa kustay relevant kwa miezi hii miwili.
Miwili.
Umeshanielewa? Kwa hiyo ndani ya kipindi cha miezi 8 wakati mimi naachia album tayari hizi zitakuwa zimenisogeza hapa, kwa sababu nilikwambia nature yetu ya kiwanda chetu inahitaji sana mtu kuwa na stillness kuliko consistency. Inatakiwa usikike zaidi. Umeshanielewa? Kwa ile gap anaogopa kuiacha pale, ataachia EP ambayo itamfanya endelee kubaki nini? Relevant. Mistake inayofanyika sasa kwa wasanii wetu katika ile EP, Mungu si Asmani bwana, inaweza katokea mawe haya awili moja.
Mawili.
Sababu ule muda sasa ukishaachia hii EP, it means ni time ya wewe kumind sasa kuhakikisha unaikamilisha nini ile album. Yule mtu ana shift target sasa. Pamoja na kwamba amewaahidi kwamba album itatoka mwezi fulani wa 9, sasa hivi kuleni hii EP, yeye aache kufocus na ile album, anarudi tena kuanza kufanyia media tour EP. Umeshanielewa? Tena kama ndo kuna mawe kadhaa yamefanya vizuri, anaanza kupigia show. Sawa, unakuja kukuta mwezi wa 8. Sawa, mwezi wa 8 ule ndo anakumbuka sasa kwamba mwezi wa 9 kuna album tena. Kinachotokea ni nini? Kuna option tatu kama sio mbili. Atachoose random songs kutoka kwenye library yake. Ushanielewa? Ili mradi tu akamilishe kwamba wale mashabiki wasimuone miayusho. Kwa utakuta atachukua tu wimbo huku, atachukua wimbo huku, ziko ngapi? 10.
Wow.
Album. Umeshanielewa?
Hakuna flow.
Na zile nyimbo no, kwa sababu album lazima iwe cinematic.
So maana yake yani unakuta hapo hamna flow, kama kichukua huku, kichukua huku, kichukua huku.
Unaelewa? Hakuna theme, huoni hata mood, yani unakuta tu random album amecorrect, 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 ametupa huko, imeingia mzigoni. Ushanielewa? Lakini kuna mwingine tena, kuna watu mimi nishaimshuhudia mtu anatoa double EP mara mbili, yani ameachia EP, then imepita tena muda akaachia EP tena. Asiyo kwaga na ndani, sio movie. Kwa ndo vitu ambavyo vinakuja kutokea. Kwa unakuta album nyingi zinatokea ni ule muunganiko tu wa nyimbo, yani watu wameunganisha sana nyimbo.
Inamaanisha kwamba kuna watu ambao mimi nafahamu, tunawafahamu wote, nafikiri wasanii A-list wameweza kuachia EP zaidi ya miaka 2 iliyopita, mpaka leo hamna ambacho kimeendelea. Au sisi tunawaambiaje kama eti bwana Kipara?
Labda wako bado kwenye extension period alosema Chizzodrama.
Ni kina nani kwanza?
Eh?
Unajua
Wasanii tu A-list.
ambao wewe unawafahamu, mimi siwafahamu.
Wewe unawafahamu, sio?
Wewe unawafahamu, mimi siwafahamu.
Sasa tuseme kama mfano basi ambao wametoa miaka 2 labda iliyopita.
Mimi siwafahamu.
Ehe, tutajie.
Tunasemaje?
Tutajie.
Watu kama watu tunasemaje?
Mmoja tu. Mmoja tu.
Nadhani Chizo amesema kitu kizuri sana kwamba changamoto ya albums nyingi ni albums za mikumbo. Msanii anatoa album kwa sababu it is cool to have an album. Rafiki yangu Batro Mbuli Nyingi, Batro anasema wasanii wengi bado chipukizi kwa kukosa album. Kwa hiyo sasa inawezekana watu wanagundua kwamba okay, ili niwe na a complete body of work inabidi niwe na album.
Album.
Yeah.
Kwa hiyo anakusanya ngoma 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 ngoma, album. Anatengeneza folder kwenye kompyuta yake, analilabel pale tatata the album. Unakuta msanii, ukitaka ujue msanii ambaye yuko disoriented na album yake, unakuta Chizo anatoa album leo, baada ya siku 3 anaanza kuimarket single ambayo, au anaachia single, yani ile album tayari shughuli yake ilishaisha.
Achia simu.
Lakini wasanii wengi huko waliko tuzidi wanaishi na album yao. Yani unakuta msanii mwaka mzima anaongelea album yake, anafanya kila kitu kuhusu album yake.
Yeah.
Na nigusia hapo, sio kama kuna muda.
Bana, tunarudi kidogo. Tupo tupumzi kidogo.
TikTok, Capital E.
Tunaitwa Robi One Fashion. House of Fashion ni duka namba moja la kusimamia ubora wa mwonekano wako, na tuna ujumbe kwako wewe kijana, baba au watoto pia, ni kwamba tukabidhi swala lako la mwonekano wako, tusimamie, na naamini hautajutia. Robi One Fashion tuna uzoefu mkubwa na fashion na masuala yote ya kupendeza, na hapa mteja akipendeza ndiyo furaha yetu. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwenye simu namba 0757 50 03 33 au namba 0773 50 03 33. Unataka nguo bora na zenye viwango vya juu? Basi karibu Robi One Fashion, the house of fashion.
Ndani ya Briefcase kuna mambo mengi sana ya kuelimika na kukumbukwa. Yanaweza kuwa ya zamani, ya sasa au yajayo. Je, unataka kujua Briefcase imeongezewa mambo gani? Basi usikose kusikiliza Briefcase lenye elimu ya kutosha ndani ya joto la asubuhi hivi karibuni na Kibwana Dachi aka Mr. Google.
Wakina mama na kina baba lishe, hii ni taarifa njema kwenu. Yule mama lishe wa mwendokasi Shishi Baby Shilole, katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ya kumwinua mwanamke wa Kitanzania kiuchumi, ya mama lishe na Samia. Mama lishe na Samia itamtua mama mzigo wa kuni kichwani, badala yake itasaidia upatikanaji wa nishati safi na salama kwa kila mama na baba lishe hapa nchini. Kampeni itamfikia mama lishe na baba lishe kila kona ya Tanzania. Na sasa tunaanza na Dar es Salaam. Ni Jumapili hii ya tarehe 16 mwezi wa pili 2025. Wote tunakutana Kigamboni Mji Mwema. Burudani itaongozwa na mama lishe mwenyewe Shishi Baby Shilole, Lulu Diva, Lina, Yami, Misso Misondo, Dulla Makabila, Sholo Mwamba, Barobaro, PK Mr. Konki, Wamoto Music, Msomali Vitamin, Dogo Malo na wengine kibao. Burudani yote hii haina kiingilio. Nishati safi ndiyo ujanja.
95.5 EFM Morogoro, Morogoro.
Ambavyo tutakuwa na mshikaji wetu bwana MC Babu Ayubu, na kwa sababu muda umeenda kidogo, kuna changamoto alipita katikati hapa, tukasema kwamba inawezekana asitokee, lakini amekuja hapa kuongea na sisi kidogo na kuomba radhi, then atatuacha hapa. Next week tutakuwa naye hapa hapa kuja The Classic. Babu Ayubu, inakuwaje?
Jamani, maafande, afande Miraji, afande Mzafaru, afande nani Gondwe, EFM kikao kimeahirishwa.
Bana, mambo vipi kwanza?
Yani safi zaidi ya safi mkuu.
Fresh kabisa eh?
Safi zaidi ya safi.
Kwanza tukupe pole sana kwa emergency ambayo imetokea barabarani.
Ambayo ni emergency ambavyo kutokana na mambo ya usafiri kweli ni kwa nje ya mkoa, lakini bado nimehangaika kadri ninavyoweza mpaka kuhakikisha kwamba nafika eneo la kituo. Lakini Mungu ni mwema, nimefika salama, nimefika salama. Ni kama hivi nilivyokuja nikazungumza kama walivyozungumza, ni kwamba muda haukuwa kama ile tulivyokuwa tumepanga kwa jinsi kwa tumejipanga.
Oh yeah.